Ni dada yake na Diamond. Natoka naanza mimi, alafu ndo anafuata yeye. Tumekuja leo, tumealikwa kwa Wema kuja kula. Ni kitu kizuri kwa Kiislamu. Yaani kama Waislamu tunatakiwa mwezi wa Ramadhani kama hivi katika mfungo, tunatakiwa kualikana, ni kama baraka.
Nadhani asilimia kubwa tuko hapa. Kiukweli tuko hapa kumhitaji kwa mwanao, nimeenjoy sana na natakia kila la heri kwa Diamond kuandaa hichi kitu, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na hata si kwa binadamu tu, ila nani yote imwendee yeye Mwenyezi Mungu. Namwombea leo na kesho, kila baada ya mwezi fulani ikifika Ramadhani awe anafanya kitu kama hichi, kwani ni furaha kwake pia.
Hamna mtu asiyejua kama ni Ramadhani. Tuko hapa kwa Wema Sepetu, ni dada mmoja ambaye mzuri sana, na hata moyo wake jinsi alivyokuwa mzuri, hata moyo wake mwenyewe umekuwa mzuri, kafuturisha leo. Kwa ni kitu kimoja kikubwa sana na kizuri kwa binadamu yote ambaye mwenye roho nzuri na ambaye anathamini mwezi kama huu, mwezi wa kutubu na mwezi ambao mkubwa ambao Mwenyezi Mungu kauchagua katika miezi yote. Ni kitu kimoja kizuri ambacho mwenyewe nimeenjoy, nimefurahi, nimekuja, nimetoka, nimepita nyumba nyingi na sehemu nyingi sana, lakini nimekuja hapa kujumuika pamoja na wenzangu.
Bana, mimi nachozungumzia leo tumekuja kufuturu kwa Madam. Mungu kamwelekeza insha Allah na akakaribisha watu kama sisi tumekuja kufuturu. Hakuna cha kumlipa, atamlipa Mwenyezi Mungu. Tunavyotakiwa kila mtu mwenye jina, mwenye uwezo kufuturisha mwezi kama huu. Unaona, kwa sababu kumi ndio kumi la kutoa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kumwekea baraka, naye vile vile kila mwaka awe anafuturisha watu kama hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nurdin Bilali Ali Muhammad Juma Arshad, na hapa tuko kwa nyumbani kwa shemeji yangu mie wanamtaja Wema Sepetu. Alikuwa anafuturisha leo. Kama mnavyojua Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu tunakuwa tunajumuika kwa pamoja kabisa kwa kutaka ile swala ambayo Mwenyezi Mungu amelitaka tulitekeleze kama nguzo mojawapo. Kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo mojawapo ya Kiislamu. Tunapunguza mambo, wengine tunaacha kabisa, wengine wanabadilika. Mwezi mtukufu kama ulivyokuwa mwezi mtukufu. Kwa hiyo cha msingi tuko hapa na shemlake ameandaa iftari kwa ajili ya watu wake, Waislamu wenzake. Tumekuja kupata chochote kitu. Cha msingi naweza kuambia kwamba wewe kama Muislamu na usio kama Muislamu na uamini dini ya Kiislamu na usiamini pia, fanya kama mwezi huu ni mwezi wa toba, mwezi ambao unaomba kwa Mwenyezi Mungu akusamehe, especially kumi la pili ni kumi ambalo tunakaa na kumwomba Mungu msamaha. Kwa hiyo tufanye toba, tumuombe Mungu msamaha na tujirekebishe, ikiwepo katika njia moja ya kutaka kheri katika maisha na vitu kama hivyo, kujiandalia mazingira mazuri huko tunapoenda kwa sisi tunaoamini. Insha Allah Mwenyezi Mungu.